Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alliance FC na Ndanda zimeshindwa kutambiana baada ya kulazimishana suluhu katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa leo kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Kwa matokeo hayo, Alliance wanafikisha pointi 5 huku Ndanda wakifikisha pointi 8. Wenyeji Alliance walimiliki zaidi mpira kwa kushambulia, lakini kukosa umakini wa washambuliaji wake ndio uliowagharimu. Ndanda watajilaumu kwa nafasi za wazi walizopata kupitia kwa Vitalis Mayanga, lakini kutotulia kwake kulinyima alama tatu muhimu katika mchezo huo. Hata hivyo, licha ya kosa kosa za hapa na pale kwa pande zote, lakini wadau hawakufurahia burudani kutokana na jinsi timu hizo zilivyocheza chini ya kiwango.
Kikubwa sina budi kuweza kujilaumu kwa sababu asilimia kubwa nilikuwa nimeweza kuicontrol game na nimepata chances nyingi, vijana wangu makini wa finishing, kama kuweza wangezitumia nafasi, ni mechi ambayo ingekuwa na karamu kubwa ya magoli upande wetu. Lakini yote kwa yote, mchezo wa mpira ndio ulivyo. Pale usipozitumia nafasi, basi mwenzio anaweza kuadhibu. Kwa hiyo ndicho kilichotokea na matokeo yake tumeweza kupata draw. Kikubwa zaidi tutaenda kurekebisha kwenye zone ya finishing, kwa sababu tulikuwa na problem, kwa sababu vijana wangu wengi ni wazoefu. Tulikuwa na problem kwenye zone ya defense ambayo sasa hivi imekaa vizuri, ya midfield imekaa vizuri. Tutaenda kuifanyia kazi zone ya finishing ili nafasi zote tutakazozipata tuweze kuzitumia ipasavyo.
Kwa ujumla mchezo ulikuwaje?
Kwa ujumla mchezo ulikuwa ni mzuri na asilimia kubwa ukiangalia vijana wangu wameweza kuicontrol game na ndicho kitu kikubwa zaidi. Sasa imebaki umakini tu ili kuweza kubadilisha matokeo ya mchezo.
Game ya leo ilikuwa ni nzuri zaidi, lakini mimi zaidi nitaipongeza zaidi timu ya Alliance leo wameonyesha mchezo mzuri zaidi.
Kiufundi hasa unahisi shida ilikuwa mpaka mechi ikaisha bila bila?
Si ukiangalia zaidi sisi kwa hii draw ni ya leo sisi yani tunaisherehekea zaidi, sababu ukiangalia zile mechi mbili za nyuma yani tumezitupa zote. Sasa leo hii sisi yani tulihitaji zaidi draw, halafu mechi ijayo ndo tuangalie zaidi kuondoka na pointi tatu.
Mwalimu, mlionekana mmeanza vizuri, lakini baadaye mwishoni mmekuja kama mmepoteza. Nini shida ya timu kwa kiwango?
Ndio maana nimekuambia zaidi leo ni Alliance leo walijipanga ni vizuri zaidi.